Prepositions, viunganishi. Prepositions, viunganishi. Ndio, tunaendelea na sehemu ya tatu ya somo letu la viunganishi, na ili uendelee kupata mafundisho au masomo haya katika simu yako, basi unaweza ukabonyeza maneno mekundu hayo hapo chini, yani ukasubscribe hapo chini ya video yako, ili uweze kuwa mmojawapo wa wanafunzi wengi ambao wanafaidika kwa kujifunza Kiingereza kutoka katika channel hii, na kukaribisha sana, na tunaweza kuendelea. Prepositions, viunganishi. Arrive at, fika mahali. Arrive at, fika mahali. At tunaitumia katika maeneo kama vijijini, nyumbani, mtaani, kanisani, sokoni na maeneo mengine ambayo yanatuzunguka. Tunapofika katika maeneo hayo tunasema kwa Kiingereza arrive at, ambayo maana yake fika mahali. Tutaangalia mifano hapo chini. We arrived at home at night. Tulifika nyumbani usiku. We arrived at home at night. Tulifika nyumbani usiku. We arrived at the village at night. Tulifika kijijini usiku. We arrived at the village at night. Tulifika kijijini usiku. Arrive in, fika mahali. Arrive in, fika mahali. In hutumika katika nchi, mikoa au miji mikubwa. Katika Kiingereza tunapoingia katika nchi, mikoa au miji mikubwa tunasema arrive in, manake fika mahali. Tutaangalia mifano hapa chini. Mr. Sanga has arrived in Arusha. Bwana Sanga amefika Arusha. Mr. Sanga has arrived in Arusha. Bwana Sanga amefika Arusha. Mr. Baraka has arrived in Kenya. Bwana Baraka amefika Kenya. Mr. Baraka has arrived in Kenya. Bwana Baraka amefika Kenya. Ashamed of, ona haya. Ashamed of, ona haya. Tunaitumia hii pale ambapo mtu amefanya jambo fulani alafu baadaye kwa tendo lile anaanza kuona haya au aibu. Ndio tunasema ashamed of, ambayo maana yake ni kuona haya. Tutaangalia mifano hapo chini. He is now ashamed of his conduct. Anaona haya kutokana na tabia yake. He is now ashamed of his conduct. Anaona haya kutokana na tabia yake. I am ashamed of you. Unaniaibisha. I am ashamed of you. Unaniaibisha. Yani kwa matendo fulani fulani anayoyatenda anamuaibisha.